Yanga wanachukua ngao ya jamii kwa mara ya saba tangu kuanzishwa kwake. By the way, kwenye hizo saba, nne wamechukua kwa kuwachapa wekundu wa Msimbazi, klabu ya soka ya Simba. Sasa Yanga inakuwa ni timu iliyochukua ngao ya jamii mara nyingi zaidi. Simba mara sita, Azam mara moja, Mtibwa mara moja, Young Africans wakichukua mara ya saba katika rekodi ambazo zinaonekana. Na Young Africans leo anashinda mara ya tano tangu alipokuwa anakutana na Simba kwenye michezo ya ngao ya jamii, kwa kile ambacho kinaonekana kuzungumzwa na mnyama leo amepasuka katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Simba bado ana kazi ngumu sana kumfunga Young Africans, na asipojiangalia msimu huu ujao bado ataendelea kufungwa tuna Yanga. Mechi tano za mwisho Simba kafungwa tatu, amesare michezo miwili. Maana yake Simba sasa hivi ameonekana kuwa mteja kwa Young Africans. Mechi imekufa baada ya kutolewa Sadio Kanouté pale kati. By the way, asipotafutwa kiungo wa maana kimataifa, nadhani Simba huenda akagongwa sana. Mabao ya Yanga leo yote makosa yameanzia pale kwa namba 6. Juzi juzi hapa nilizungumza by the way kuhusiana na Simba kwamba inahitaji nambari 6 design ya Tadeo Lwanga, mtu ambaye anajua kunusa hatari. Kuna mtu akasema kwamba si viungo wa aina hiyo hawana nafasi kwenye mpira wa kisasa. Inawezekana ni kweli. Kama yupo hapa yule mtu ambaye alionekana kucomment hivyo kwenye YouTube, angalia ambacho leo Jonas Gerard Mkude alikifanya baada ya kupoteza ule mpira, then Stephane Aziz Ki, shughuli ikaja ikadondoka, pasi ya dhahabu, mwisho wa siku ikawapa faida wananchi. So alafu mvuta picha ya Tadeo Lwanga, yule mwamba alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kunusa hatari. Ukweli ni kwamba kiungo cha ulinzi ndani ya klabu ya Simba bado sana hakuna mtu wa kunusa hatari, na hii inaonekana kuwa ni hatari sana kwa Simba na huenda ikawatesa zaidi katika muktadha ambao unaonekana kuweza kuzungumzwa. So kama kiungo unahitaji kunusa hatari, unahitaji kujua hatari kwenye eneo ambalo wewe mwenyewe kama mchezaji unapaswa kuweza kujua kitu ambacho kimeonekana kuwa kosti Simba katika mchezo wao wa leo kiasi cha kupoteza mbele ya wananchi wenye hasira kali Young Africans kutoka jiji la Dar es Salaam. So far so good. Sio mudi nzuri hii kwa ukiwatizama Simba katika mazingira ambayo yameonekana kuwa, na nikwambie tu shughuli bado sio ndogo. Simba wanao kazi kubwa zaidi ya kuweza kuboresha katika maeneo yao ili kuweza kurejea wakiwa na nguvu kubwa zaidi. Matusi alianza kwa Stephane Aziz Ki mwanzoni. By the way, ni kama hakueleweka na Simba nao akajifanya hawamuelewi kwamba amesahau miguu yake imebarikiwa kwenye kiwango kikubwa zaidi. Pasi yake ya kwanza kabisa, bahati mbaya sana Faisal Salum Feitoto alishindwa kuibatiza jina jipe ile pasi, akaona isiwe tabu, akakausha kidogo kama hakuna kilichotokea, lakini kadri ambavyo muda ulikuwa unazidi kwenda unaona kabisa second half akarudi tena yale matusi yake. So kabla hajapewa mpira tayari ashajua mali yake aiweke wapi. Kabla hajatoa pasi au pande ashajua hatari ipo wapi, akaweka tena pasi nyingine ya upendo ikafika, mwisho wa siku watu wakaadhibiwa. So tunafahamu Fiston Kalala Mayele ana mamlaka ya ubatizo. By the way, akaibadili ile pass na kuiita assist pass, naam, mechi ikamalizika pale. Kwanza dabi, by the way, mpira umepigwa mwingi sana, so assist moja juu, one step ahead kwa Stephane Aziz Ki ambaye amezifungua funguo zake leo na kuweza kuwabariki wananchi wenye hasira kali kutokea katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Bonge moja la mechi, Fiston Kalala Mayele mtu sana katika kumalizia kwa Aziz Ki katika mazingira ya leo. So alichokifanya Fiston Kalala Mayele ni hiki hapa, baada ya kuwafunga watani, na utani umekuwa ni mwingi sana kwenda kwa Henock Inonga Baka. Hebu kitizame kile ambacho amekifanya Fiston Kalala Mayele.
Tunawachinja. Walitangulia, walijua kama watachukua kombe ya kwetu mwaka huu tena. Tokos, tokos. Tunawachinja. Walitangulia, walijua kama watachukua kombe ya kwetu mwaka huu tena. Tokos, tokos.